Yaani mpira wenyewe mimi kwangu ni maisha. Ukumbuke kwamba nimesoma kwa ajili ya baba yangu na baba zangu wadogo wakubwa walikuwa wacheza mpira. Baba yake ni kiongozi wa mpira, alikuwa mwenyekiti wa Simba. Kwa hiyo umeona ile kwenye familia yetu mpira umeishije. Mjomba wangu alikuwa mchezaji wa Pan Africa na timu ya taifa, Mohamed Mkweche. Kwa hiyo utaona yani sisi kwetu mpira manake ni maisha. Kwa hiyo nimekuwa hivyo na mazingira nilokulia ya pale kwetu Kariakoo, sababu mimi Kariakoo kwetu tuna nyumba mbili na zote tuliwahi kuishi kwa, yani tunaishi huku baadaye zote zetu. Moja iko mtaa Jangwani, mita kama 300, amezidi sana 350 kutokea makao makuu ya Yanga. Nyingine inaitwa mtaa Bonde, ule mtaa ambao una msikiti mkubwa ule wa Idrisa, unaitwa mtaa Bonde. Pale kwetu na kwenda klabu ya Simba hardly ni mita 300 400 hapo hapo tu. Kwa hiyo unaona makuzi yenyewe hayo ya mitaa ambayo mpira ulikuwa ni sehemu ya watoto wote wanauishi, watu wote ndio. Manake wakati ule hakuna mabarabara yanapitika tu, mnakwenda kucheza mpira mpaka pale sokoni Kariakoo saa 10 pale hakuna watu, mnaweka magoli ya mawe mnacheza pale Chandimu. Msimbazi ile yenyewe ikishafika saa 1 jioni watoto wabishi wanaweka mawe wanapiga ndiki. Kwa hiyo makuzi yenyewe hao ni ya mpira na ni karibu na viwanja vya Jangwani. Kwa mfano unapokuwa na mtaa Jangwani, manake nyuma nyumba yetu naangalia viwanja vya Jangwani. Unaelewa yani? Kwa hiyo mpira ni sehemu ya maisha yangu na niliucheza katika level ya utoto. Waliwahi kuniambia wakati nikiwa mdogo na miaka labda 14 hivi, sasa nishaanza kuwa sekondari. Mimi sekondari nimesomea Mbeya. Waliokuwa wananiona wakati ule waliniambia huyu anaweza akamzidi baba yake. Yaani baba yangu akanikatiza tamaa sana kwenye mpira. Yaani alikuwa katika kitu tunagombana ni mimi kucheza mpira, yaani kufanya mpira kwamba ndio uwe, yaani mimi ni mcheza mpira. Aliziona kama ambition zangu huwa atakuwa mcheza mpira huyo. Sasa akawa ananizuia. Sasa cha ajabu wakati yeye ameucheza. Baadaye nilipokuwa mkubwa sana nikajua kwa nini alikuwa ananizuia, kwa sababu miaka fulani mpira Tanzania ulikuwa ulipi sana, 80s 90s wachezaji walikuwa katika kusema kweli hawaridhishi, na wale wa nyuma yake vile vile maisha yao wengi yalikuwa duni kidogo. Iliwasaidia wazazi wangu mimi angalau walicheza nje, kwa hiyo wakaweza kujimudu kimaisha. Kwa hiyo nadhani alikuwa anaogopa hilo, lakini nilicheza katika level hizo. Na hapa Dar es Salaam kwa timu moja inaitwa Dar Starlet, kocha alikuwa Mwalimu Mzirai, kocha Suicide Mzirai. Alitaka kuendeleza vijana. Kwa hiyo akafanya mashindano makubwa ya watoto wote chini ya miaka 15 pale Karume. Kwa hiyo akawa anachagua wachezaji mmoja mmoja, tukapatikana wachezaji kama 25, 24 hivi. Kina Mwalimu Salero Mario kama mnamkumbuka, alicheza Yanga, na vijana wengine tulikuwa nao, Rashidi Maadhi yule mtoto wa Maadhi, ndio timu yetu ilikuwa best kusema kweli. Na sisi kazi yetu ilikuwa tunaanza kabla ya mechi za ligi taifa pale Uhuru sasa hivi saa 8 tunacheza sisi mechi mpaka saa 9, na ama na Yanga Kids au na Simba Kids au si na Shauri Moyo. Kwa hiyo vile vikombe vya watoto si nini kwa wote, si kwa michezo kwa wote, si Yoso Cup, vile vyote tulikuwa tunavichukua vile vyote. Baadaye Mzirai akawa anafanya kazi, akaenda African Sports, akaenda Simba, Yanga. Kwa hiyo akamwachia marehemu Mwaluvanda Tito ile timu yetu. Tito na marehemu Tito na kocha Madadi huyo TFF wa sasa hivi wakapelekwa Ujerumani kwenda kufanya, walifanya mafunzo ya muda mrefu ya miezi 6 nakumbuka. Kwa hiyo kipindi hicho sasa timu yetu ikawa ina hang, haina kocha. Alikuja Mwalimu Lubega yule alikuwa katibu wa Fati, na kuna wakati anatusimamia na kuja, yani walimu wakati nani hayupo Mwaluvanda. Walivyorudi timu ikawa chini ya Mwalimu Mwaluvanda na Madadi. Na sisi timu yetu ndio timu ya kwanza, kwa sababu waliokuja kuintroduce mfumo wa 352 Tanzania ni kocha Salum Madadi na Tito Mwaluvanda.
Kwa hiyo kuanza kupractice ule mfumo walianza na system ya watoto. Kwa hiyo tukawa tunafundishwa 352 tukiwa miaka 16. Kwa hiyo tumeanza kucheza mpira ule wa mfumo tukiwa wadogo. Na timu yetu makao makuu yetu ni Karume pale TFF. Yaani iko chini ya umbrella ya TFF. Na kuna wakati ilichaguliwa kama ndo timu ya taifa chini ya miaka 17. Kwa hiyo tukapata hiyo fursa. Bahati mbaya sana wakati ule FAT Max TFF mambo yalikuwa yanaendeshwa ovyo ovyo. Sasa tukawa tunaenda kucheza kwenye sherehe za siku ya uhuru wa Kenya, timu ya taifa under 17. Kenya wamesema sisi tutagharamia malazi hapa na nini. Kwa hiyo Tanzania inatakiwa igharamie usafiri wa kwenda na kurudi. Basi hiyo safari ya kwenda na kurudi, tuchezaji yule ukiwa wadogo na hamu ya safari ile, kesho safari, basi tumejiandaa asubuhi, tunafika pale Karume, safari imeahirishwa. Katibu ule wa FATI si kaenda kwenye mkutano wa kupinduana Mwanza huko. Kwa hiyo kaacha kushughulika na ile alopinduliwa, akawa yeye ndio katibu marehemu Mungu Abrahamu anaitwa Lubega, mwenyekiti wake nadhani alianza kuwa Ndolanga 92, yes I remember that. Kwa hiyo safari yetu ikafa kwa sababu ya mapinduzi tu. Kwa hiyo sikupata fursa ya kuvaa jezi ya nchi yangu kwa sababu ya mapinduzi ya Fati wakati ule. Kwa baada ya pale nikaendelea kucheza timu ya Kariakoo United ambayo ilikuwa daraja ya tatu. Tukaenda sasa baadaye tena nikabidi nimaliza darasa 14 form 6 Morogoro, nikaenda zangu South Africa. Lakini hapa katikati wakati nacheza sekondari nilibahatika kucheza UMISETA. Zamani kwa mashindano mazuri sana UMISETA, ilikuwa na msisimko sana. Mnaanzia kwenye shule za wilaya, mnatafuta combine, wilaya ikishapatikana mnacheza ya mkoa, combine ikishapatikana kanda. Kwa Dar es Salaam ilikuwa nani, Morogoro ilikuwa kanda ya mashariki. Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Unaona hiyo timu yetu ilivyokuwa. Yaani sekondari zote mmechaguana wachezaji 16, 18 ndio combine ya mashariki. Mashindano yale yalifanyika Zanzibar ya UMISETA Taifa. Tulifungwa na Dua Saidi ndio alikuwa. Mimi lakini nilikuwa mdogo sana, mdogo yani ndio nilikuwa mchezaji labda mdogo kupita wote. Nakumbuka hapo ndo kwa mara ya kwanza nilianza kupata kunyanyapaliwa na mwalimu. Combine ile wakati tuna kambi yetu ilikuwa Kibaha sekondari pa 91. Dogo sana, nadhani nilikuwa 15 hivi. Lakini nilikuwa kusema kweli nilikuwa kama unamuona ule mwili wa ule mchezaji wa Yanga wa sasa hivi ule. Vile alivyo mwili wake ule alivyokuwa, alikuwa ni mwepesi kabisa, yani kama, lakini sasa mimi nilikuwa labda nadhani namzidi ule speed. Yani nilikuwa unikuti. Yani nilikuwa mdogo. Sasa na wakati ule nikikumbuka Kalinyo alivyokuja nikacheka. Sasa walimu wakaniona siku ya kwanza ambao hawajawahi kuniona nikicheza. Wakasema mbona ametutia mtoto huyu? Afa huyu rangi ataweza kucheza mpira huyu? Mashindano makubwa haya. Yule mwalimu mpaka leo simtaji jina kwa sababu labda anaweza akawa yuko hai. Alinisikitisha sana. Tunafika, tunatoka Morogoro, tunafika kambini asubuhi, anasema yale maneno. Da! Akasema mwalimu leo nitamprove. Na siku ya jioni sasa ndo mazoezi ya kwanza. Na yeye ndo mwalimu wa combine yetu. Fikia kocha ananiambia hivyo. Da! Ai, sasa siku yake kama ile video ingepatikana ile, yule Pele ningemtukana. Si unajua ile una hasira. Kwa hiyo ile kusema kweli ilinitia nguvu sana ile. Kwa hiyo tukaenda kule tukafungwa na combine ya Zanzibar. Dua nadhani ilifunga goli siku zamani pale. Nilipewa dakika 10 za mwisho sababu nilikuwa na uoga uwanja. Unajua na mechi ya finali kwa watu wote wamejaa Zanzibar, unajua walivyo Zanzibar hawana dogo. Kwa ule uoga mechi lisi mpaka nikamwambia mwalimu sichezi, naumwa. Sasa unaumwa mbona? Naumwa. Baadaye sasa tushafungwa napata ile kama joto sasa. Sasa labda niingie kwa hiyo wakatufunga wale. Nadhani tulikuwa na David. David sio alikuwepo kwenye timu yetu, David Miambo. I think David katika wachezaji maarufu waliokuwepo. Kwa hiyo story yangu kwa ufupi kwenye mpira ikaishia kucheza katika level hiyo. Lakini nikija kwenye swali lako la kwa nilipataje nafasi Simba, mimi ni Simba kuliko hata simjui, labda naweza nikashindana na Mohamed, labda naweza kanishinda Mohamed labda. Mimi napenda sana Simba. Wenzangu wanaofanya nao kazi wanafahamu. Na hata ndugu zangu wao wanajua usimba wangu hauna. Kwa hiyo walivyoingia utawala wa Evans, Kabla hawajaingia, alinipigia simu Evans 2014. Akaambia, kaka, sasa hivi ndo nakuhitaji sana. Mimi nakwenda kushinda urais wa Simba. Na wewe nakujua usimba wako na kujua uwezo wako. Evans ndo alikuwa mwenyekiti wetu wa gazeti la Ngurumo za Simba, ambalo Bwana Chika na mimi tulifanya kazi, lakini alikuwa vile vile rafiki yangu mkubwa, maana alikuwa kubwa kwangu sana kwa umri, lakini bado alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Wa jioni kukutana kupiga masanga kidogo. Kwa hiyo ananijua uwezo wangu. Hasa walivyochaguliwa 2014 ile, mimi 2014 nadhani wale waliochaguliwa karibu ya August, mimi sikuwepo kwenye uchaguzi wala sikuwepo Tanzania. Kama sijui, lakini nilikuwa na safari, sijui nilikuwa nchi gani, lakini sikuwepo Tanzania. Kwa hiyo mpaka mchakato wa kumtafuta sipatikani kwenye masimu na nini, wakateua mtu ambaye nadhani alianza vizuri 2014 ile, lakini ilipofika 2015 mimi nimerudi hapa Januari. Nikakutana siku moja na Evans, bwana huyu kuwepo, sisi tumekutafuta, tumejaza nafasi, kama haina shida. Baadaye akanipigia simu watu wa Simba, bwana sisi tunataka tubadilishe afisa habari wetu, naona kidogo mambo hayaendi sawa, unasemaje? Kafikiria, si kasema haya bwana, go ahead. Kawapigia wazazi wangu kwamba bwana naenda kufanya kazi Simba kama media officer. Akaambia timu yako. Mamangu alifurahi, mamangu anapenda sana Simba. Babangu akaambia go ahead, timu yako unaipenda. Kwa hiyo kusema kweli sikufanyiwa interview wala sikuomba kwa maana ya kupigiwa simu tena. Kumbuka ilikuwa Ijumaa mchana, na njoo nikakuta kamati ya utendaji ipo, wote tu wa klabu na nini, wote tunakufahamu. Bahati nzuri kamati ya utendaji ile karibu wote ni watu ambao tunafahamiana. Ilikuwa Evans, makamu wake alikuwa Kaburu, wajumbe Mohamed Nassor, Musle, Zakaria Hans Poppe, Kasim Dewji, Salim Trageni, Saidi Tuli, Ali Suru, Kajuna, Collins. Kwa hiyo unaona timu ambayo yote watu ambao kabla hata hawajawa uongozi ni marafiki zangu kabla. Kwa hiyo hawakunifanyia interview, wananijua, wakanipa 2015 nadhani kama sio mwezi wa pili wa tatu. Sasa na muda kidogo. Hiyo ndio jinsi ambavyo nilivyopata nafasi, lakini nadhani nimejitahidi kujibu maswali yako, na kiukweli nafasi nilionayo sasa imenipa changamoto, lakini imenipa uzoefu mpya, imeniongezea marafiki wengi sana kuliko watu wanavyodhani, na imenipa huku nafasi hizi nawaambia hata vijana wenzangu hao, hizi nafasi ukipata usikimbizane na umaarufu. Hata ulipokuwa unasema hapo kwa swala kwamba wewe unatofautiana na wasemaji wenzio kwa sababu ya kujua mpira, mimi nadhani hiyo sio tunachotofautiana. Mimi nilikuwa taratibu kwenye nafasi hii, yaani sikukuwa overnight, yaani kwamba nimefika siku inapotangazwa afisa habari basi nishakuwa popular nchi nzima. Hapana, taratibu taratibu, kutokana na kazi yako. Umaarufu wanakupa watu, hujipi wewe kwa kuuforce. Ndio labda tofauti kubwa. Kwa hiyo baadhi yetu katika wanaofanya kazi kama yangu walioingia baada ya kuniona mimi nishakuwa mkubwa, nishakuwa maarufu, wanadhani kuteuliwa tu unataka kuwa maarufu siku hiyo hiyo. Na kosa lingine wanalofanya wakati mwingine kutaka kupambana na Haji binafsi. Sasa mimi ukipambana mimi ambaye tayari nishakuwa maarufu, upambane na mimi sio unapambana na washabiki wa Simba, wapenzi wa Haji tu, lakini kupambana na jitu ambalo tayari yani lina mizizi yake, unakuta matokeo yake baada ya muda unaanguka, unabaki. Na kingine ni passion. Kazi yoyote ukitaka kuifanya vizuri ifanye kwa passion. Mi nafanya makampuni mengi sasa hivi matangazo. Nilikuwa namwambia tajiri mmoja wa kampuni moja kwamba hawa watu wako wa kitengo cha marketing wananiangusha kwa sababu hawana passion na kazi yao.
Na nikitaka kuamini nikamwambia hapa mimi nawe tumekaa zaidi ya masaa mawili hapa. Unasikia napigiwa simu ngapi kuhusu Simba, kuhusu labda unapigiwa na mratibu wa klabu, bwana hoteli Dodoma pale tunahangaika, sio au Singida au hebu wasiliana mwenye umiliki, unaelewa yani ile passion. Sio wajibu wangu kufanya habari ya hoteli wala sio kazi yangu. Sio kazi yangu atoa. Lakini kwa sababu nina passion na ile kazi, nafanya kutimiza ile dhamira iliyokuwepo ya nia njema. Unafanya wakati mwingine kufanya kazi ni kujibizana na watu kwenye magrupu ya WhatsApp, sio kazi ya habari wala sio. Kufanya kazi nyingine unafanya kuliko ilivyo. Kwa hiyo ile inakufanikisha, yani inakuunganisha wewe na watu wako. Na hii ni kwenu pia, niwape rai hasa vijana. Fanya kazi kama umechagua kazi ya habari, kama umechagua kazi yoyote ile, msingi wake mkubwa ni passion. Ukishakuwa na passion na kazi, lazima utafanikiwe. Sasa mimi nina passion ya vitu viwili ambavyo wengi hawana. Passion ya kazi yenyewe ya afisa habari wa Simba, lakini nina passion na klabu. Yaani mimi nikizungumza Simba inatoka kwenye moyo wangu. Naizungumza kama namzungumza mwanangu namlea mchanga, namlinda, namhifadhi, namtetea na kumtangaza.